Jambo lingine ambalo tunaleta huduma kwa Watanzania ni kupitia hii barabara app ambayo iko chini ya bodi ya mfuko wa barabara, na kupitia app hii kokote ulipo Mtanzania, ukiona barabara ina changamoto, mitaro imeziba au kuna hujuma yoyote maeneo ambayo naishi, kupitia barabara app ambayo iko chini ya bodi ya mfuko wa barabara, Watanzania mnaweza mkatupa taarifa, alafu taarifa hiyo ikipokelewa kwenye makao makuu ya bodi ya mfuko wa barabara, kama inahusu barabara ambazo ziko chini ya TANROADS, meseji hiyo ya mwananchi inaenda upande wa TANROADS na hatua tunazichukua mara moja. Kama barabara hiyo changamoto zake ni barabara ambayo iko chini ya TARURA, taarifa hizo tunazifikisha TARURA, TARURA wanachukua hatua. Kwa hiyo nikaona pia nitumie fursa hii kuwajulisha Watanzania kwamba tunao mfumo wa Watanzania kutuletea taarifa juu ya hali ya barabara huko vijijini na kwenye mitaa. Kwa hiyo ningependa ndugu wanahabari, hii app ipo tayari, Watanzania wameanza kuitumia, lakini nimeona nitumie fursa hii niwahabarishe Watanzania kwamba tunataka tuwashirikishe katika utendaji wetu wa kutoa huduma za barabara za mijini na vijijini kupitia mfumo huu wa app ambayo popote ulipo kwenye mtaa, kwenye kijiji, kwenye wilaya zetu huko, ukiona hali yoyote ya hujuma ya barabara zetu au mvua zimenyesha, mtaro umeziba, basi kupitia app hiyo unaweza ukatuletea taarifa alafu tukachukua hatua mara moja. Sasa hivi kwa namna ambavyo serikali imejipanga, mfuko wa barabara unahudumia TANROADS na TARURA katika kujenga barabara mpya na kufanya matengenezo wa barabara ambazo tayari zimeshajengwa. TARURA kwa maana ya barabara ambazo ziko ni mitandao ndani ya wilaya zetu, lakini TANROADS kwenye barabara za mikoa na barabara za kitaifa, barabara kuu. Sasa huko nyuma kabla TARURA haijawa na uwezo wa kifedha, wananchi pamoja na waheshimiwa wabunge, tegemeo kubwa lilikuwa liko upande wa TANROADS. Sasa nikaona ni fursa kuwajulisha Watanzania kwamba serikali ya awamu ya sita imejipanga vyema kuhakikisha taasisi zote mbili, TARURA na TANROADS, wanajipambanua zaidi katika kuhudumia barabara zetu. Kwa hiyo ningependa kuwajulisha Watanzania kwamba huko nyuma kulikuwa kuna maombi makubwa ya barabara ambazo ziko kwenye wilaya zetu zipandishwe hadhi kuja kwenye mitandao ya barabara ambayo inasimamiwa na TANROADS. Lakini hivi sasa hilo hitaji tuseme ni kama limeisha, kwa sababu TARURA imejengewa uwezo na imewezeshwa kifedha na mfuko wake sasa hivi ni mkubwa kuliko mfuko wa bodi ya mfuko wa barabara. Kwa hiyo ningependa niwaombe Watanzania tuendelee kuwa na imani zile barabara ambazo ziko chini ya TARURA, tuamini TARURA itaendelea kuzisimamia kwa sababu imekuwa kimfuko. Na barabara ambazo ziko chini ya TANROADS kupitia bodi ya mfuko wa barabara tunaendelea kuzihudumia, lakini kwa sababu serikali inaendelea kufanya jitihada kubwa ya kuongeza mtandao wa barabara ambazo zinajengwa kwa kiwango cha lami, tunaona mahitaji ya bodi ya mfuko wa barabara kwa fedha ambazo inazipokea, kwa mfano fedha ambazo zinakuja kwenye bodi ya mfuko wa barabara kupitia Wizara ya Ujenzi ni takribani bilioni 600. Sasa ukiangalia mahitaji ya barabara na hiki kiasi ambacho bodi ya mfuko wa barabara inapokea kinakidhi asilimia 40 ya mahitaji yote. Na hiyo ndo inanipelekea kusema zile barabara ambazo ziko chini ya mtandao wa TARURA, basi yale maombi ya kuomba zipandishwe hadhi zihudumiwe na TANROADS kuanzia hivi sasa na siku zijazo au miaka ijayo, Tusitarajie hili kwenda kwa kasi iliyokuwepo, kwa sababu tayari mfuko wa TARURA ni mkubwa kuliko mfuko ambao unaenda kuhudumia barabara ambazo ziko chini ya mtandao wa TANROADS. Kwa hiyo, kwa sababu uwezo wa mfuko ni kuhudumia, unaweza kuhudumia asilimia 40 ya mahitaji yote. Kikao hiki tumejadili namna ya kujipanga kuwezesha mfuko tuweze kuongeza asilimia za fedha inayopatikana ili angalau tutoke asilimia 40 ya fedha inapatikana kukidhi mahitaji kwa asilimia 40, basi tuweze kupanda hizo asilimia ili mfuko uendelee kutoa huduma bora katika kuhakikisha barabara ambazo zimeshatengenezwa zinafanyiwa matengenezo ya mara kwa mara, lakini kupitia mfuko tunaendelea kuboresha barabara ambazo hazijajengwa kwa kiwango cha lami.